Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam.
wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tukiwa tuko kwenye kijiji cha Takaungu, walillahi alhamdu, tumekuja sisi leo kuja kuwazuru wajane wa Takaungu. Wajane sote twajua ni mtu ama ni kiumbe ambaye kwamba hana wa kumwangalia isipokuwa yule aliyojaliwa na Mungu. Lakini wingi kati ya wajane wanateseka na wingi kati ya wajane wana taabu na dhiki kwenye kupambana na maisha yao. Ndio pale hutolewa watu na Mungu kwa sababu tofauti tofauti kwenye kuwaletea chakula wajane na wengine kusimama na mengine kwenye kuwakumbuka wajane. Mjane astahiki kukumbukwa sana, ilivyo yenyewe kiasili. Mwanamke yoyote asili ni kwamba astahiki kukumbukwa, kwa sababu asili ya mwanamke mwenye kupawa popote atakapokuwa. Asili ya mwanamke ni mwenye kupawa, kwa sababu tukitizama ni kwamba hawi sawa mwanamke na mwanamume, na mwanamke majukumu yake ni mingi na hana pa kuhitajia isipokuwa kwa kupata kwa mume au watoke wahisani na wengineo kwenye kumsaidia mjane. Mungu ajaze kila la kheri ndugu zetu mnaosimama na wajane kama hawa na wengineo kama wao. Mimi nimekuja hapa Takaungu kuja kuwafikishia wajane amana ya shilingi 50,000 itokao kwa kikundi cha wapenda kheri Sadaqatun Jaria. Sadaqatun Jaria, Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape upendo, kila la shari Mwenyezi Mungu awaepushie, na kila la kheri Mwenyezi Mungu awapelekee na awabarikie sana na sana na sana, kwa sababu ni kweli wamesimama kwenye kufanya ya kheri. 50,000 hii namkabidhi sekretari wao ambao kwamba leo yuko hapa, namkabidhi shilingi 50,000. Hii ni 10,000 na hii ni 10 nyingine 20 na hii 10 nyingine 30 na hii 10 nyingine 40 na hii 10 nyingine 50. Hapa namkaribisha bibi ambaye kwamba ana mazungumzo naye ataka kuzungumza, kisha niweze kufunga kikao kama hichi. Karibu sana bibi.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu atujalie kikao hichi na watoto wetu waliotukumbuka sisi na hao waliopelekwa salamu wakatuonea imani. Inshallah Mwenyezi Mungu wote awape mambo mema. Na katika chama hiki sisi twajikaza na twaomba Mwenyezi Mungu atusimamishie, manake tuna mambo mengi tunataka kuyabuni. Kwanza tunataka tuweke pesa, tuanze kukopeshana, halafu tufanye miradi yetu midogo midogo kama ya kupika pika hivi. Halafu Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na riziki zaidi, tunataka tuwe na mradi wa kuweka maji, soda na makaa, ili tuanze kujienua kidogo kidogo, na inshallah Mwenyezi Mungu yote hayo atayabariki. Hata akitujalia tukipata pahali pia tukinunua, tuweza kufanya hata kitaru tukaanza kulima mboga mboga hivi, zaitwaje haya matunda yakatusaidia mbeleni. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atuwekee taufiki, tujaliwe ya Rabbil Alamina, na aliyejaliwa kutushika mkono kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah ampe imani, amzidishie na neema inshallah.
Amin ya Rabbi, amin, amin.
Kwa hayo sina zaidi inshallah.
Shukran sana. Ni bibi huyo miongoni mwa wajane azungumza kuhusu suala ambalo kwamba wanayo kwenye chama chao. Chama chao kwa jina chaitwa Mabruk, na Mungu akifanye mabruk kwa yale ambayo kwamba wataweza kuyasimamisha na kutaka kufanya. Bibi amenisikitisha kwa kusema ya kwamba wanataka kwenye chama chao, chama kizae na chama kikue, wapate kukopeshana pesa ili wafanye miradi na vitu vinginevyo wa kila mtu kibinafsi kando ya chama. Na hili ndilo lengo.
Ni chama kwamba kisimame chama ili wajane wapate kufaidi as individually, kila mmoja afaidi kivyake. Asema bibi hapa wataka kukopeshana wao kwa wao. Kabla kikao chetu, mmoja anaambia kwamba kuna wanawake wajane wanauza kashata. Kashata, kwa wale wasiojua kashata, sijui mwambie kwa lugha gani, lakini kashata ni kama sijui tuseme biskuti, chokoleti, lakini wengi wenu mtafahamu kashata, na ikiwa hujafahamu basi kumradhi kwa hilo, mtafute mtu akufahamishe kashata ni kitu gani kwa lugha ambayo kwamba utaelewa. Lakini wataka kufanya mambo kama hayo ili wajiendeleze. Kisha wasema wataka kufanya mradi wa kuuza maji, yani wanunue chupa za mineral water na wanunue chupa za club soda waweze kuuza hapa kwenye kijiji chao cha Takaungu. Bali sitoshe, wasema wataka kukusanya pesa ili wanunue hata kama ni ardhi, kisha walime na wapande matunda, kisha matunda wauze ili wapate umakinifu na utulivu katika maisha yao. Na maomba Allah tabaraka wa taala awafikie kila la kheri, na naomba Allah tabaraka wa taala awabariki kwa hilo, na naomba Allah tabaraka wa taala awape ushikano na upendo, na naomba Allah tabaraka wa taala azidi kuwapa nguvu na nia zao walizotia Mungu awafanyie wepesi na sahali ili wafikie kwenye malengo yao na miradi yao. Na nyinyi Sadaqatun Jaria mliosimama kufanya haya, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mjane ni mtu wa kuangaliwa, na hilo nalikariri tena. Tusisahau wajane kwa kuwa watutegemea sana na wanatuhitajia sana. Wanawake, nataka kuambia mnaonitizama, mkiona wajane huwa hatuna haja kutaka kueleza mingi, kwa sababu mwafahamu twakusudia nini na mwafahamu twalenga wapi, na changamoto zinazowakumba akina mama mwajua ni changamoto gani. Mungu awabariki sana Sadaqatun Jaria, na Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipopunguza. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Bibi, naomba tupe dua inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mwenyezi Mungu dua hii atukubalie sote, na ndio dua nzito kabisa. Amina rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atujalie kila jema.
Shukran, mpaka hapo tunasema wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.